Okay, sawa. Sasa Mama Salama, hebu nataka utuambie kidogo kuhusiana na Mama Hadija. Mama Hadija unavyomuona ana uwezekano mkubwa wa kuweza kukwamisha shughuli yako hii ya harusi kwa mwanao au inakuwaje hapo? Hebu tupe kwanza briefly.
Sitaki kumpa viwango hivyo vya kwamba ana uwezekano. Ila na mimi narudi tena pale pale namwambia kama yeye ndio sosi ataniona mbaya.
Yeah.
Yaani sitaki kusema ana uwezekano, hawezi kuwa na uwezekano, yeye sio Mwenyezi Mungu. Hawezi kuwa na uwezekano kuziba jambo langu mimi na wakati ni mwanangu nimeamua sasa hivi akaishi na mume. Kwa hiyo yani hilo mama Hadija namwambia tu ukweli, kama anahusika asilimia zote, jamani ataniona mbaya. Sitaki kuleta utani, ataniona mbaya.
Mbaya.
Nasema
Umejipanga kumfanya nini labda ambacho unadhani kinaweza kikamtisha Mama Hadija?
itajulikana hapo hapo.
Si unajua yule ni mdedili yule, mtu mbadi yule Mama Hadija.
Hana hata ubadi huo unaozungumzia wewe.
Anao.
Hana ubadi huo.
Si unakumbuka alishawahi kuikomesha familia nzima?
Ni enzi hizo, sio sasa hivi.
Sasa unajuaje kama yale mambo ya enzi hizo bado anayo au kayaacha?
Yaani mimi nakwambia sitaki kujua habari zake. Ila kama anahusika, jamani, mtakuwa mashahidi.
Lakini mama, mimi nahisi kama wewe ndio umemchokoza. Kwa nini asimalize?
Nimemchokoza na nini? Nimemchokoza na nini?
Wewe pamoja na mwanae mmekwenda kuharibu mahusiano ya mtoto wake Hadija.
Hatujaribu mahusiano. Labda usichokijua, Hadija aliachwa na Juma kabla ya Juma hajarudiana na Salama. Kwa hiyo Hadija tayari alishakuwa muanga, ndio ile akajikuta wameokoka unafiki. Kumbe mama anamtaka mchungaji. Umeshanielewa? Kwa hiyo mwanangu hana hakumvunja ndoa yao.
Nimeshakuelewa.
Ndoa ya Hadija aliivunja mwenyewe kwa mikono yake.
Hadija mwenyewe. Lakini mama, tunasema kinywa cha mtu mzima siku zote kinanena busara. Na wewe ni mtu mzima. Wewe vile ambavyo unakuja kukuta ndoa ya Hadija pamoja na Juma imevunjika, wewe kama mtu mzima nilitegemea labda mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkaangalia namna ya kuweza kuweka mambo sawa, Juma pamoja na Hadija wakarudiana. Lakini badala yake wewe unamchukua mwanao unampeleka kazibe nafasi ya Hadija. Huoni kama ulichokifanya sicho?
Ndio maisha yenyewe sasa hivi. Aka nimefanya vizuri tu.
Hapana.
Wanaume wadogo sasa hivi, wanawake wengi. Kwa hata mwanangu akiwa alivyofanya vile na yeye katetea haki yake.
Kwa hiyo wanaume ni wadogo.
Kwa unaona wanaume wengi sasa hivi. Ndio maana mitala imezidi. Kwa hiyo Hadija akae kwa password ili ajue kwamba ipo siku labda Juma anaweza akataka amrudie awe mke wa pili.
Kwa mfano hiki unachokifanya leo kaolewa, alafu ukaja kukuta baadaye Hadija akaja kufanikiwa kuwin, akamrudisha mume wake nyumbani. Huoni kama utakuwa unamtengenezea majuto mwanao Salama, unamtengenezea
Wala ajuti, anajutishwa na yapi? Mimi mwenyewe nimewazaa wako kibao na kila mtoto ana baba yake. Yeye anajutishwa na yapi? Vitu vinaenda kwa kulisiana. Na yeye akiona ameachwa akae kwa kutulia.
moyo, utamuuma moyo.
Hamna hata cha moyo, nitamfariji tu hata na Keivani.
Unajua kwa nini nasema hivi mamangu? Hii tabia ya kurukaruka hii ndo ambayo ilimfanya Hadija, noti Hadija Salama mara ya kwanza aiangamize familia nzima. Si unakumbuka
Wala hakulukaluka. Na katika Salama kurudi kwa Juma pia hata sisi pia bado tupo kwa mitego. Hatukuiwekea mia ya mia. Kutokana na kwamba kila sehemu tulipokuwa tunaenda kumwangalia Salama mbona kama akapigwa gundu, tukaambiwa sosi imetokea huku alipofanywa miguu ya ng'ombe.
Huku mwanzo kabisa.
Ehe. Si unaelewa?
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa sosi iko huku. Kwa hiyo kinachofuata pale ina maana Salama mambo yake hayawezi akaenda pasipo kurudi kwanza huku.
Si unakumbuka aligeuzwa hiyo miguu unayesema wewe kwa sababu ya kutembea na waume za watu?
Nimekuelewa na mimi nisikilize basi kauli yangu. Juma alimpa mwanangu kama gundu. Kwa hiyo akawa haonekani na mwanaume mwingine yoyote.
Yoyote
Kwa hiyo tulichokifanya pale, karudi pia kwa mambo hayo kuondoa ile nuksi, sababu aliambiwa lazima arudi kwanza kwa yule, akaiondoa ile nuksi.
mawili.
Ndio kaenda kuiondoa. Kwa hiyo hata akisema arudi amuache, sisi kwetu hiyo hatujali wala nini.
Sema Salama naye ana roho ngumu. Yaani mtu ambaye alitaka kumuua leo hii tena anamrudia pale pale. Yaani haogopi
Hata hatunaga itikeli ya kuogopa. Wewe unaona mimi nimekaa kiuoga uoga.
ajali wala nini.
Aka.
Uoga unao. Kuna kipindi ulipiga magoti ukampigia Mama Hadija.
Ndio nakwambiaje, sio msimu huu.
Ulikuwa ni msimu upi huu?
Msimu huu itakula kwake.
Ila ilishakula kwako.
Hata siku moja.
Katoa na hela kidogo nini. Okay, sawa. Sasa hebu tumalizie huyu mwanao Salama kabla ya kuweza kurudi kule.
Wakati anakuja kukuletea taarifa ya kwamba anakwenda kuolewa na Juma kwa mara ya pili tena, ulipokeaje ile taarifa?
Nilichukulia tu kawaida kama mzazi.
Haikukukumbusha yale yaliyotokea nyuma?
Haikunikumbusha, ndio maana nikakueleza sababu ya Salama kurudi kule.
Kwa hiyo ulipokea vizuri kabisa kwa mikono yote.
Ndio ishakuwa.
Na mama yake sasa na Juma, mama mkwe wako,
Sio mama mkwe wangu kivyele mwenzangu.
kivyele mwenzako. Si unamkumbuka ni moja kati ya watu ambao mlikuwa hamna mahusiano mazuri.
Sasa lishatokea hili. Lazima mahusiano mazuri yawepo, watoto washatuunganisha.
Kwa hiyo mtakuwa mna mahusiano yale ya kweli kweli au ya kinafiki?
Hata kama kinafiki ya kuchekiana usoni muone una machungu.
Kwa hiyo unamchekea tu ile lakini
Ni tabasamu la usoni. Huku moyoni una bonge la dukuduku limekukaa hapa, lafaa kukukaba.
ase huu mtami nashindwa kuuelewa. Mama ametrendishwa, naona kama umefeli hapo yani.
Sijafeli chochote, usichokijua tu.
Yaani
Mwanangu kaenda kwa Juma kwa jinsi nilivyokueleza. Tulipozunguka sana kwa wataalamu pia tuliambiwa Salama ukitaka atoboe lazima kwanza arudishe mahusiano kwa Juma tena, kwenda kuliondoa lile gundu.
Kwa Juma.
Kwa hiyo hata Juma akisema anamwacha kesho, Salama huku nyota yake itakuwa tayari ishafunguka.
Hapo nakuelewa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndoa hii inahusika na imani za kishirikina, za kiganga, za kichawi zikiwepo.
Ikiwepo.
Kwa hiyo mbona hatujaona katika tukio ambalo unasema la kuja kupokea mahali, hatujaona kama kuna uhusika wa mganga hapo katikati yake?
Sio kwamba mwanangu anaolewa na mganga au sio kwamba mwanangu anaenda kuishi na mganga. Issue ni kwamba sisi tuna mambo yetu tulishayasikia. Kwa hiyo hata Juma alivyolegeza moyo sisi tukasema family lie. Mwenyezi Mungu kasikia kilio chetu.
Anakwenda kunyunyiza tu. Wazee wa kunyunyiza.
Kama sako.
Kama nani?
Kama sako.
Kama Sako. Okay, sasa Mama Salama, tunapoelekea mwishoni sasa hivi, hebu mwambie kitu kimoja kwanza Mama Hadija kwa hili ambalo linaendelea kutokea kuhusiana na mwanao pamoja na Hadija mwanao.
Mama Hadija na Hadija. Sasa Mama Hadija sasa hivi sitaki kumweka sana huko, namuona sasa hivi kama kawa kulumbembe. Yeye sasa hivi kaamua kujidangisha tu kwa watumishi wa Mungu. Ila nampa ujumbe kwa sababu ukigusa kwa mama ndio umegusa kwa mtoto. Mama Hadija na mwanao. Jamani, kama kwenye ile analoleta Salama mnahusika. Jamani, mtaniona mbaya. Kwa sababu kwanza mmenikata mudi leo. Siku ya leo nimeamka nilikuwa nina happy. Lakini ile simu ya mwanangu imenyong'onyeza mwili. Mama Hadija, sijui hata nikwambie maneno gani ya kukuchoma ili ya kuingie moyoni. Mama Hadija hapewi pole mwenye kilanga. Zaidi atazodolewa.
Sawa sawa.
Nimemaliza.
Basi ni Mama Salama huyo anakuambia Mama Hadija hapewi pole mwenye kilanga zaidi atazodolewa. Ni kuombe uendelee kuwa pamoja nasi, tufuatilie mpaka mwisho ili tuweze kujua hili tatizo ambalo amepigiwa simu mama wa mtoto huyu Mama Salama ni tatizo lipi. Soon Salama atakuja hapa na tutakwenda kuangalia na kujua tatizo lipi. Endelea kuwa pamoja nasi, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notification.